Sikia uizi wa watu wa Mogo Finance. Kama pikipiki umechukua, sana sana story ya pikipiki ndio umejua. Hawa ni waizi, wanaweza kuja kunyang'anya wewe pikipiki, waseme ni wakora wamekunyang'anya, na kumbe hao ndio umetuma wakora wanyang'anya. Wanyang'anya rafiki yangu hivyo. Siku moja juzi alipeleka rafiki yangu, anasema rafiki yangu hajamaliza. Na rafiki yangu alimaliza mpaka penalty. Hani jamaa wanakupea loan ya pikipiki 270, hiyo loan wewe ukimaliza kulipa utalipa 400 na kitu. Haya, sikia story ya huyu na utasoma pia message ya watu. Twende. Message iko hapa 3139. Twende nayo. Mogo umefikiwa.
Zimeisha. I've taken loans from my friends, wameanza kuniita conman. Nimechukua, nimekopa kopa madeni mpaka zimeisha, nikaamua no, what happens? See, I have a logbook. Nikamwambia okay, sawa, hii logbook iko hapa. I only need 150 Gs to sort out 1 2 3 things na kulipa lipa madeni. Very clear. Just come to office, come with the logbook, we will give you money within 30 minutes. Ah, mimi ndio huyo mpaka pale Prestige. Nikaenda nikaandikisha Mogo loan. Na nikaandikisha krrr, pesa ndio hiyo imetumwa. Sasa they didn't even tell me kuna pia hidden charges hapo ndani na nini na nini. Wacha nianze kulipa guys. Kumbe when you took the loan, you took it in Kenya shillings. Payment is now in dollars. And that is the time now dollar ilishoot kushoot. Mogo Finance loan, Mogo. Ndio hao wanapiga. In short guys, sahi sina gari. Natembea tu. Shayo, no, no, hebu tusome comments. Mtasema let's read the comments. Mogo Finance loan. Guys, open up. I think it's high time wale watu washaichukua loan na Mogo tukae chini tuongee. If you have ever taken a loan, would it be a car loan, a motorbike loan from Mogo? We, kama ushaichukua loan Mogo, utaelewa nacheka nini. Wanaitwa Mogo Finance. So these guys will give you a call. Yeah, they did. You need a loan, so you have a car, a logbook, and whoever will call atakuwa ni dem. The girl will be like, "Ah, unahitaji mkopo, tupo, tutakupa, utakuwa unalipa polepole, tuna finance." I have suffered with this Nairobi guys. I have suffered these Nairobi guys. These guys, there's a time my mom was unwell. So kwa sababu mother alikuwa mgonjwa na sina otherwise, nimechukua loan kazini, zimeisha. I've taken loans from my friends, wameanza kuniita conman. Nimechukua, nimekopa kopa madeni mpaka zimeisha, nikaamua no, what happens? See, I have a logbook. Nikamwambia okay, sawa, hii logbook iko hapa. I only need 150 Gs to sort out 1 2 3 things na kulipa lipa madeni. Very clear. Just come to office, come with the logbook, we will give you money within 30 minutes. Ah, mimi ndio huyo mpaka pale Prestige. Nikaenda nikaandikisha Mogo loan. Na nikaandikisha krrr, pesa ndio hiyo imetumwa. Sasa they didn't even tell me kuna pia hidden charges hapo ndani na nini na nini. Wacha nianze kulipa guys. Kumbe when you took the loan, you took it in Kenya shillings. Payment is now in dollars. And that is the time now dollar ilishoot kushoot. Mogo Finance loan, Mogo. Ndio hao wanapiga. In short guys, sahi sina gari. Natembea tu. Shayo, no, no, hebu tusome comments. Mtasema let's read the comments. Mogo Finance loan. Guys, open up. I think it's high time wale watu washaichukua loan na Mogo tukae chini tuongee.
If you have ever taken a loan, could it be a car loan, a motorbike loan from Mogo? Kama ushaichukua loan Mogo, utaelewa nachaka nini. Wanaitwa Mogo Finance. So these guys will give you a call. Yeah, they did. You need a loan, so you have a car, a logbook, and whoever will call atakuwa ni dem. The girl will be like, "Ah, unahitaji mkopo, tupo, tutakupa, utakuwa unalipa polepole, tuna finance."